Mke alimchagua mwenyewe, mume alimkubali mwenyewe. Ndio cha somo wajibu wa mke kwa mumewe. Humo ndani, kwa sababu muda mfupi nitachanganya vitu. Wewe utaandika tu wajibu wa mke au wajibu wa mume hivyo. Lakini sasa kinachofanya hawa watu wanagombana ni nini? Kwa sababu ukiangalia huyu mume anampenda kabisa huyo mwanamke, sawa eh? Lakini wanagombana. Kinachofanya wanakosana ni nini? Ni hivi. Juzi ilitokea ajali hapa Iringa hapo, si ndio eh? Ni nini kiliwatokea? Na ajali nyingi zinazotokea barabarani ni kwa sababu mmoja anaacha njia yake, aidha anapita njia ya mwingine au anaenda kwenye korongo ambako hakustahili kupita. Mke na mume, kila mmoja Mungu amemuonesha njia yake ya kupita, na ukipita hiyo njia wala utagombana na mwenzako. Kila mtu ana njia yake. Njia ya mume inaitwa nini? Upendo. Njia ya mke inaitwa nini? Utii. Barabara hii inayoitwa upendo, mwanaume akipita hakuna chochote kitakachotokea. Mke akijua kwamba mume wake anampenda, huo ni ulinzi mkubwa sana kwa mke. Na bahati mbaya sana, mwenye kipimo cha kwamba mume wangu ananipenda, kipimo waume wengi wanang'ang'ana. Kipimo huna wewe, kipimo ninacho mimi mke wako. Umeelewa? Yaani mimi ndio mwenyewe nina vigezo. Sasa wanaume wengi, mimi nampenda sana mke wangu. Mimi nampenda sana mke wangu. Mke wako anakuangalia anasema, hivi mimi nimeolewa na mwehu, ananipenda kwa haya anayonitendea. Lakini unampa chakula, umemjengea nyumba nzuri, si ndio eh? Lakini bado mke anasemaje? Ana mashaka na upendo. Shida ni nini? Shida ni kwamba kipimo anacho yeye. Wanawake wana vimambo vidogo vidogo tu wao wanavyoviangalia. Vipimo vya mwanamke kwamba mume wangu ananipenda ni vipimo vidogo vidogo. Sawa eh? Unaweza ukafanya yote mwanaume, ukampa chakula, ukanunua nguo, lakini bado anaona yeye ufanye nini? Humpendi. Sisi wanawake wenzenu tulivyoumbwa, ndio maana umeambiwa uishi na mimi kwa akili. Mimi ni breakable, fragile, delicate. Sawa eh? Wewe sio, wewe hujaambiwa hivyo, wewe ni mihogo, wakati mimi ni mayai. Jamani, muhogo unaweza ukaupigiza chini na ukaenda kuchemsha mkala. Yai je? Na ndiyo maana mwanamke alichukuliwa kwenye ubavu, hakuchukuliwa miguuni. Hivi mnafikiri Mungu alishindwa kutengeneza Adamu alafu akachukua udongo mwingine akatengeneza Hawa? Unafikiri alikuwa anataka kuchukua nini? Eh? Angechukua watu wote waliokomaa. Lakini amechukua baada ya kutengenezwa, alafu ndani yake tena ndio akatengeneza. Ndio maana akatoka kiumbe fulani hivi mzuri, hata we mwenyewe unachanganyikiwa ukimuona. Si ni kweli? Mwanaume anaweza akaomba hata mkate akauza vyote alivyo navyo kwa sababu ya mwanamke. Si ni kweli? Sasa hebu tuangalie. Hivi mwanaume huyu, mwanamke we umeolewa. Hebu tuanze hapo. Unajua, niwaambieni, ni rahisi sana kama mwanaume ana tabia mbaya, hiyo ndoa inaweza kusimama. Hamjanielewa? Yaani mwanaume anaweza akawa na tabia mbaya mbaya kabisa, lakini ndoa ikasimama na watoto wakazaliwa, watoto wakakua. Sawa sawa. Lakini mwanamke akiwa na tabia mbaya huwa haiwezekani. Mmeona hapo palivyo eh? Kwa mfano mume akiwa mchoyo, hivi watu mnaweza mkajua? Watu mnaweza mkafahamu? Hata kama wageni wameingia, mimi sipendi migeni, migeni imefuata nini hiyo? Imekuja kufanya nini hapa? Jamani, si wamekuja kutusalimu. Baba amelala anajisikia vibaya. Nyie karibuni tu, karibuni sana watu wa Mungu. Lakini kumbe li mwanaume halitaki, si ndio? Hawa wageni watajua. Na hapa wamehudumiwa na huyu mama mwenye furaha, mwenye kicheko na tabasamu. Wageni wanaondoka wakisemaje? Ah, jamani ile nyumba wacha kabisa, wakarimu. Kumbe limelala kule ndani choyo. Sasa mchoyo akiwa ni huyu mama. Eh? Si hata watu hawaji eh? Mmetuona sisi wanawake tulivyo delicate, ambao tunatakiwa hekima ya kimbingu ikae juu yetu. Sasa basi, wajibu wako ulio mkubwa mwanamke, ili kuondoa kabisa magomvi nyumbani, utii. Kinachotufanya magomvi nyumbani hayatoki ni utii.
Na hilo ni neno la Mungu, ni lazima, sio hiari. Ni hiari kama hujaolewa. Unapoolewa sio hiari tena, ni lazima kutii mume wako. Tunasoma wapi? Waefeso 5:22, Wakolosai 3:18. Kanuni ya kuandika mafungu mnaijua, ili tukimbie. Unaandika mafungu kwanza ndio unaandika kitabu. Sawa eh? Yaani wewe usianze kwanza mara uandike Kolosai ushasahau. Unaandika 3:18 Kolosai, sasa ndio unarudi kuandika Kolosai. Nimetamka Waefeso 5:22, nikasema Wakolosai 3:18, lakini pia Waefeso 5:33. Sawa eh? Petro wa kwanza 3 fungu la kwanza. Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu katika Bwana. Sasa sikilizeni ninyi wanawake hapa mlioolewa. Hakuna mwanamke anayeweza kutii mume wake asipomtii Bwana Yesu. Mmesikia hiyo? Hauwezi ukamtii mume. Ili utii mume wako sharti umtii aliyemuumba. Na ndipo Mungu atakubariki wewe mwanamke. Katii, tii, uwe mtii. Alafu jambo la pili, unapaswa kuwa msaidizi katika mambo yote. Kumbuka tunaangalia wajibu wa mke kwa mumewe. Mke uwe msaidizi wa mambo yote. Mwanzo 2:18, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mwanamke, saidia mme wako. Saidia nani? Unamsaidia katika mambo gani? Eti unamsaidia katika mambo gani kwanza? Eti watu wa Mungu, kama nini kwa mfano? Hivi ngoja niwaambie, Mungu aliposema mwanamke ni msaidizi katika bustani ya Eden, walikuwa wanalima tu bustani, hakukuwa na kufua, kudeki, kupika, walikuwa wanakula matunda. Hivi alipewa amsaidie nini? Kazi za shambani eh? Sasa wewe sasa hivi unamsaidia nini mumeo? Unamsaidia nini? Wengi hawajui, na ndio maana amejishusha thamani. Sikiliza, usaidizi niliopewa mimi na Mungu kwa mume wangu ni huu. Mungu anataka nimsaidie mume wangu ili adumu kuwa Mkristo. Nisaidie mume wangu ili mume wangu aendelee kuaksi tabia ya Mungu. Sikilizeni. Sasa kila nyie vijana njoni. Njoni, wawili njoni. Wewe si mrefu kuliko mwingine. Wewe ngosha mrefu kuliko huyu. Sasa wewe ndio unatangulia mbele. Wewe mrefu afu mtoto wangu huyu anakaa. Angalieni huku. Huko. Hivyo sasa. Sasa huyu hapa ni mtoto wangu, hawa wote na wazani watoto wangu. Sawa? Sasa hapa kwenye huu mfano naomba uelewe hivi. Kichwa cha kila mke, sasa tufanye huyu hapa ni mume wangu, sawa? Kichwa cha kila mwanamke ni nani? Mume wake, sawa? Na kichwa cha mume tufanye huyu ni Kristo, ni nani? Kichwa cha Kristo ni nani? Ni Mungu, sawa? Sasa ni hivi. Usaidizi mimi niliopewa kwamba nisaidie mme wangu, nimepewa nisaidie hivi. Kushoto na kulia kuna miruzi mingi katika dunia hii. Kwa hiyo mume kukaza macho kwa Kristo sio rahisi sana. Kwa hiyo mimi hapa nyuma wajibu wangu, usaidizi niliopewa na Mungu, anapotaka kuangalia huku kwa tabia yangu, kwa mapenzi yangu, mume wangu hapana, hapana, angalia Yesu huku, kwa maombi yangu, kwa wema wangu. Sawa eh? Angalia, angalia, angalia kule mbele mume wangu. Angalia tu mbele. Mara anataka kuangalia huku, anatoka na mwili wote anaenda, narudisha, narudisha kwa kufunga na kuomba, rudi, rudi mume wangu. Angalia tu Kristo, angalia tu Kristo. Na ndoa inakaa hapo. Huo ndio usaidizi tuliopewa. Sawa? Lakini nimepewa nimsaidie mume wangu kutengeneza uzao bora. Yaani mimi wajibu wangu ni kumsaidia mume wangu ili mume wangu awe na uzao bora duniani. Si awe na watoto mradi watoto, la. Awe na watoto wenye akili zenye akili. Ndio usaidizi mke umepewa. Saidia mme wako akaze macho kwa Kristo. Na hiyo inawezekana tu kwa tabia yako ya upole, ukarimu, wema kwa mme wako na kwa utii wako. Sawa sawa. Haya. Hilo ni jambo la ngapi? Huo ni wajibu wa ngapi tumeona? Wa pili eh? Haya, tuangalie wajibu wa tatu. Wajibu wa tatu, kila mwanamke ana wajibu wa kumridhisha mume wake. Kwa sababu ya hali ngumu ya uchumi, wanawake wengi wamejiingiza kwenye kutafuta kipato. Hiyo utasoma Mithali 5:15, Wakorinto wa kwanza 7:3 na 4, utasoma hayo mafungu.
Neno la Mungu linawaambia wanaume, unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako. Ni wajibu wa mke kuridhisha mume wake hitaji lake la mke. Mtoshe mume wako, mridhishe. Kuna wanawake wako hapa, yeye ni kununa tu, yaani hajulikani tarehe 1 iko wapi, tarehe 2, ananuna tu muda wote, anamnunia tu mumewe. Nani alikulazimisha uolewe? Alafu ana visingizio vingi. Wakorinto anasema msi ila tu mmepatana kwa ajili ya ibada, alafu mkajiane tena. Ni dhambi kumnyima mwenzako, pia ni dhambi kumsukuma sukuma. Unafanya hovyo hovyo alafu mvivu. Na ndio maana si vizuri mwanamke kujiachia, yani unanenepa mpaka unakuwa mvivu hata pale mahali ambapo hapastahili. Unatakiwa kuwa mwepesi eti. Ala, unakuwa mnene ili iweje? Basi kama ukiwa mnene jiweze. Mnene afu vile vile mwepesi. Kwa sababu mtoto wa mwenzako hana mahali pengine, ameambiwa ni kwako, kwa hiyo msaidie. Sawa sawa? Msaidie. Yaani hana mahali pengine na Mungu amemwambia, na anasema tena, anatamka, anaandika hayo mafungu, utasoma mpaka la 18, na maziwa yake mawili ya kutoshe. Umesikia hayo maneno? Sasa jiruhusu mume wako akufurahie. Na unajua ukifanya hivyo ndio unamsaidia huyu mwanaume kumkamata. Sawa eh? Jambo la nne, uwe faraja kwa mumeo. Dunia hii ni ngumu. Dunia hii ina makwazo mengi. Biashara ukifanya haifanyiki. Sawa eh? Mara kazi hiyo umefukuzwa. Faraja ya kweli ya mtu huwa anaipata kwa mwenzi wake. Wanawake, uwe faraja kwa mumeo. Lakini mwanaume, hakikisha mke wako hawi chombo. Mke wako ni mwenzi wako mnayeshikana mikono kuelekea mbinguni. Mpende mke wako kama neno la Mungu linavyoagiza. Mpende mpaka mwenyewe ajue. Yaani mpende mpaka yeye afanye nini? Mwenyewe ajue. Unarudi kutoka huko ulikotoka, umerudi mapema. Unaona dhambi gani kumwambia mke wako, ngoja nikusaidie kuogesha watoto mke wangu, tena vitoto vyenyewe vya kiume, mbona usiogeshe mke wangu? Tutachelewa maandalizi ya Sabato, lete nguo nikanyooshe kabisa. Unachukua nguo za mkeo, nguo zako za watoto unanyoosha baba, unamsaidia. Yani msaidie, yuko jikoni anapika. Kisu kimemkata, mama yangu we, kisu kimenikata. Na wewe uwege unashika vizuri kisu iko. Hey, hapa mama anaona kweli hapa sina mtu. Lakini baba, unaonaje baba akija? Anasema umejikata hapa mke wangu, pole sana, pole pole, hiki kisu kikali, ngoja nikalete plasta. Mwanamke anasema napendwa, lakini mwanaume mwingine anasema ndio wanawake wenyewe huo. Hey, hivyo hivyo. Yaani mkatili, baba mkatili. Mwanaume ana masuti tele, mke wake ana vinguo viwili. Jamani, mwanamke akipendeza si sifa yako mwenyewe. Na ndio maana wanaume wengine hata kuongozana na mkewe hataki. Tanguliamo nakuja. Mimi ingekuwa ni mimi sitangulii. Na ninavyopenda kushika mkono mume wangu, na kushika mkono tuongozane, na miserembwende yangu na we na suti yako tuone sasa. Jamani, mwanamke ni ua, ni ua lako, litunze. Hata Waswahili wana msemo walisema, nitunze nipendeze, waigizao wasiweze. Mbona usitunze mke wako? Umetoka huku umepata kitu hapo, si unampelekea mke wako? Lakini wewe una kazi ya wewe tu kujiangalia, na mke anazeeka, umri bado. Haya, fariji hiyo, kumfariji mume tunaisoma wapi? Mwanzo 24:67. Mwanzo 24:67. Ayubu 2:9. Ayubu alishindwa mke wake kuwa mfariji wa Ayubu. Akamwambiaje mumewe? Mkufuru Mungu ufe. Wanawake wengi tuko hivyo. Sisi sio wafariji wazuri. Lakini basi Mungu anatutaka tuwe wafariji kwa jambo lolote. Ugonjwa umeingia kwa mume wako, mfariji. Huu ugonjwa si ndio ulimuuaga mjomba wangu? Kwa hiyo una maana na mumeo naye atakufa, si ndio? Mfariji. Huu ugonjwa mbaya sana huu. Yaani inamaanisha anakufa au? Mfariji, kwa sababu kwa kawaida unajua hata magonjwa mengi yanayoua watu wanakufa tu hapa kisaikolojia. Kuna magonjwa hata ustahili kufa. Sawa eh? Wengine wanaweza wasinielewe, lakini ndio hivyo. Hivi unajua hata kufa unaweza kukataa. Sasa inategemeana na uhusiano wako na Yesu.
Lakini unaweza kukataa. Mwambie siko tayari kufa. Kwani Hezekia si alikataa? Kwani wewe una tofauti gani na Hezekia? Haya, jambo la tano, fanya mume wako aheshimike katika jamii, aheshimike kanisani. Sawa eh? Wakitafuta mke anayejua neno la Mungu ni mke wako. Wakitafuta mke sawa mwenye heshima na adabu, anayevaa kwa adabu ni mke mama fulani, unamheshimisha mume wako. Na hiyo ni sifa njema inayopatikana katika Mithali 31 na fungu la 23. Mume wake hujulikana malangoni aketipo pamoja na wazee. Kuna wanawake wanaofanya waume zao wanadharaulika. Anakopa kila mahali. Huyu anauza vitenge, lete. Nakopesha lakini kwa mwezi lete. Huyu anauza nini, lete. Siku ya kudaiwa ni aibu. Sawa eh? Wakitafuta mchonganishi hapo mtaani ni wewe. Unamwaibisha mume wako, sawa? Wakitafuta watoto wachafu wasio na adabu ni watoto wa baba fulani. Unamwaibisha mume wako. Muheshimishe mume wako. Jambo la sita ni kuwa mshauri bora kwa mumeo. Tunasoma katika Wafalme wa Kwanza 21 na fungu la 7. Hapa tunakutana na mwanamke anayeitwa nani? Yezebeli. Yezebeli alimshauri vibaya mume wake. Ahabu alipenda shamba la Nabothi na akamwambia Nabothi amuuzie. Nabothi akasema siwezi kukuuzia urithi wetu. Yule baba akasononeka, mke wake akamuuliza, mbona umesononeka mfalme, ni nini? Nimependa shamba la Nabothi, mwenyewe kakataa kuniuzia. Akamuuliza, sasa hapa anayetawala ni nani? Si ni wewe? Hebu amka unywe. Yule mama akainua watu wa mashtaka ya uongo, wakamshtaki Nabothi, Nabothi akafa. Alafu akaja kwa mume wake akamwambia, inuka ukatamalaki lile shamba ulilolitamani, maana mwenyewe hayupo, amekufa. Mke alishauri mume wake vibaya. Tunatakiwa kuwa washauri bora wa waume zetu. Mume wako, mara nyingi mnapooana waume wanapenda kuuliza mke wake, mke wangu, ungependa tufanyeje kati ya hivi na hivi? Kama we unavyoona baba. Kila anachoulizwa kama we unavyoona baba. Inafika mahali sasa ndio akili zako zimekuja sasa. Unataka mume wako akuulize, hakuulizi tena. Alishachoka, maana kila kitu ulimwacha yeye. Ukawe mshauri bora, kamshauri mume wako vizuri. Na hapa kwenye kushauri tupatane. Nimesema ndani ya mwanaume kuna utawala Mungu ameweka kule ndani. Kushauri mume sio kumwambia fanya hivi. Umeshaelewa eh? Ukienda na kumwambia ungefanya hivi, hey, anavaa gamba gumu umpati. Unamshauri. Sawa eh? Tumieni kanuni aliyokuwa ameitumia Delila. Hiyo ni kanuni bora sana. Kanuni ya Delila, unaijua? Eh? Hii una peti peti. Uko na tabasamu. Ukileta ajenda yako yani inamuingia kabisa. Anakukubalia. Lakini we umenuna tena umemsimamia kama askari. Mimi nilikuwa nataka we umesema tungeenda kwenda kujenga kule nani kule karibu na Miso ndio kuzuri. Ha, hakusikilizi hivyo. Eh? Laza mapajani kama Delila, halafu anza kumchombeza. Hawa jamani wa ajabu sana. Mungu amewaumba kwa namna ya ajabu sana. Yaani ni walaini. Sijui Mungu amewaumba vizuri sana. Wanaume Mungu awabariki. Ila ukimwendea vibaya utakoma. Lakini ukijua kwenda na mwanaume ni viumbe fulani wazuri sana. Mungu awabariki. Sawa eh? Haya. Lakini pia mke uwe pambo na chanzo cha furaha ya mumeo na familia yenu kwa ujumla. Mke uwe pambo na chanzo cha furaha. Mhubiri 9 fungu la 9. Uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili. Sawa eh? Haya. Alafu jambo la 8, mke ni wajibu wako kulinda amani ya familia. Hey, hapa maana yake ni nini? Mithali 15 la fungu la kwanza na la pili. Mithali 15 fungu la kwanza na la pili, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Mume amechanganywa huko alikochanganywa. Labda ni mchungaji Mbogo, ametoka kwenye baraza la kanisa, washiriki wamemchanganya, maana washiriki wa siku hizi tumepinda, hatuna heshima hata kwa wachungaji wetu. Sasa amevurugwa, anarudi kule ameshachanganyikiwa, sawa eh? Akikukuta na wewe ile hasira ya kule, anakuja kukumalizia wewe. Na wewe unataka umuoneshe kwamba na wewe umo. Jawabu la upole hugeuza hasira. Ule moto aliokuja nao baba, mke anapaswa ufanye nini? Auzime. Na Biblia inasema moto hufa kwa kukosa mchochezi. Kazi ya mke ni kufumua kuni ili moto usiwake, sawa eh?
Fumua kuni, na unajua ni rahisi sana. Mimi mwenzenu huwa sioni shida. Sioni shida hata kuomba msamaha kwa kosa ambalo sio langu ili amani ije. Sioni shida. Halo, nyewe wamama mmesikia? Mimi sioni shida kuomba msamaha ili amani ije. Halafu nitamwambia baadaye. Anakuja tu anagomba. Sio mimi, unajua unajitetea nini? Kwa wakati hawezi kukuelewa. Mwambie samahani mume wangu, sikukusudia kwamba uudhike namna hiyo. Samahani. Halafu hilo jambo linapita. Siku amefurahi kabisa. Sawa sawa. Unampetipeti ndio unamwambia, unajua we jamaa huwa unanipenda sana, ila kuna mahali huwa sikuelewi kama wapi. Sasa kwa mfano ile siku umenigombeza pale, kosa hata lilikuwa sio langu. Kwani ilikuwaje? Unamwambia, ah, kumbe ndio hivyo, basi aishe. Na kumbukeni jambo hili, mwanaume sio lazima atamke mdomoni samahani. Hilo lazima mjue, sawa eh? Sio lazima akutamkie samahani. Anaweza akatamka kwa vitendo, kubali. Using'ang'anie mpaka atamke. Sio lazima atamke. Sawa sawa. Anaweza akasema samahani ya vitendo. Amerudi na kitenge, si amesema samahani huyo jamani? Sasa wewe unang'ang'ana aseme, aseme, aseme ili iweje kama asemi? Wewe umefikiri rahisi kutamka samahani eh? Mpaka Bwana atairi midomo. Haya, sikia sasa. Pia tunasoma kwamba mke alinde amani ya ndoa na familia kwa ujumla. Jambo la 9, mke apaswa kuwa kiungo au daraja kati ya mke na ndugu zake na jamii kwa ujumla. Yaani huyu mama mnaweza mkakaa mtaani, ninaweza nikamuuliza hata mchungaji Mng'ong'o anitajie majirani zake watano. Hawajui. Mnajua hilo? Mke hata kabla hamjahamia, mkijua kwamba mtahamia nyumba ile, umeshajua majirani wote, si ni kweli? Si umeona hiyo tofauti? Sawa eh? Sasa mke ndiye anapaswa kuwa sasa kiungo na daraja. Sawa eh? Mume wangu, kuna yule baba wa nyumba ile ya tatu pale ana shida, anaumwa sana, twende tukamuombee. Sawa? Mke sasa ni kiungo chake na jamii. Sawa sawa. Mume wangu kule kanisani kuna yule mama mjane pale ana shida kweli, nina 5,000 yangu hii mwenzio, niongezee basi hata nikamnunulie kitu. Unaona hicho kiungo eh? Hivyo ndio kazi ya mke. Sasa wababa wengine, umeanza umbea, ulijuaje? Huyo ndio mke, ndivyo alivyo, mruhusu. Na unajua nafsi ya mtu mkarimu, Biblia inasema itawandishwa. Na mume mwenye mke mkarimu nyumbani kwao vitu tele vinakuja vingi sana. Akina mama, jitahidini kuwa wakarimu. Jambo la 10 sasa ambalo ndio nataka tujifunze hapo, sawa? Jambo la 10 ni kumlinda mume na maovu yote ya dunia. Ni wajibu wa mke kulinda mume wake na maovu ya dunia hii. Tunasoma wapi? Tunasoma Yeremia 31 na fungu la 22. Neno la Mungu linasema, tazama ninaumba jambo jipya, mwanamke atamlinda
Mumewe.
Halo, mwanamke atamlinda Sasa twende tukaangalie mambo kulingana na muda wetu, tukimbie tujifunze mambo matano au sita hivi, kwamba mwanamke sasa huo ulinzi unaotaka utumie.
mumewe.
Kuna swali uliniuliza nikasema tutajifunza eh? Sasa ndio ulinzi mke anaopaswa kuutumia. Ulinzi wa kwanza madhubuti ambao mke apaswa kuutumia kwa mume wake, maombi. Nini? Maombi. Sawa sawa. Mke anayeomba hafanani na yule asiyeomba. Tunasoma katika Wathesalonike wa kwanza 5:17, ombeni bila kukoma. Wakolosai 4:2, dumuni sana katika kuomba. Dumuni sana katika kuomba. Lakini pia tunarudi kusoma Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sikiliza, unataka mumeo aweje? Akina mama, wanawake mlioko hapa, vile unavyotaka mume wako awe, muombee. Kosa letu wanawake ni hili, tunataka kubadilisha waume. Huwezi kumbadilisha huyu kiumbe. Unang'ang'ana na unavyobadilisha hivi, mtu ameshakomaa. Unabadilisha, unambadilisha ili iweje? Hutamuweza. Anayeweza kumbadilisha ni Mungu aliyemuumba.
Nenda ukamwambie, baba, asante kwa kunipa huyu mume, lakini mume wangu ana hiki, ana hiki, ana hiki, ninaomba Yesu mtengeneze. Utashangaa mume wako Mungu anamtengeneza. Mwanamke anayeomba hafanani na mke asiyeomba. Kuomba ni silaha kubwa. Unamwombea nini mumeo kwanza? Unamwombea hali yake ya kiroho, unamwombea mambo yake ya kiuchumi, unaombea afya yake. Dunia imejaa watu wabaya wanaomfanyia mpango afukuzwe kazi. Maombi ya mke yatamsaidia. Wachawi wamejaa tele, tena wamejaa mpaka makanisani. Bila maombi huwezi kufika. Omba. Sawa eh? Ombea afya, magonjwa ni mengi, muombee mume wako afya yake, omba. Na ndio maana mke apaswa kuwa muombaji. Hii haina maana kwamba mume asiwe muombaji. Hapa nazungumza na wanawake kwamba mke wapaswa kuwa muombaji. Hiyo ndio salama yako. Katika dunia hii utaponaje bila kuwa na maombi? Utaleaje watoto bila maombi? Mume wako utamficha wapi? Watoto utawaficha wapi? Ni lazima uwe muombaji. Sawa eh? Ulinzi wa pili ulio madhubuti sana ni lile wajibu wako wa kwanza ambao ni utii. Mwanaume anatafsiri upendo kama utii. Yaani ile tafsiri ya mume ya kwamba mke wangu ananipenda, sio upike, umfulie nguo, umnyoshee, hapo hujampenda. Yeye ili umpende, umtii na kumheshimu. Ndio anasema mke wangu ananipenda bwana, mke wangu ananipenda bwana. Kisa tu anafanya nini? Anamheshimu na kumtii. Na unajua unaweza usielewe. Kuna wanawake wako hapa hawana utii, lakini wenyewe hawajui kwamba wao sio watii. Ukiona kila anachosema mume wako lazima ukipinge, wewe sio mtii. Acha mume wako awe mume. Acha sei yake iwe ya mwisho, acha mpe nafasi hiyo. Amesema jambo, umeona hilo jambo lina walakini, kwa sababu wanawake tulivyoumbwa, unaweza ukaona kitu ukaona kwamba hilo jambo ni baya. Sawa eh? Mungu ameweka ndani yetu. Unaona hilo jambo hapana. Sasa tafuta namna nzuri ya kuzungumza naye, usizungumze kama mtoto wako, sawa? Utii. Ukiwa unamtii mume wako, huo ni ulinzi kabisa, ni ulinzi. Jambo la tatu linalolinda mume, mdomo. Mdomo, ulimi, kauli. Tunasoma Wimbo Ulio Bora 4 fungu la 11, bibi harusi, midomo yako yadondoza asali, asali na maziwa vi chini ya ulimi wako. Aha. Mithali 23:16, naam, viuno vyangu vitafurahi midomo yako inenapo maneno mema. Mithali 31 fungu la 26, mke mwema hufunua kinywa chake kwa hekima. Yaani mke mwema hazungumzi zungumzi. Unavyoongea na mumeo sio sawasawa na utakavyoongea na jirani au na watoto wako. Kuna mwanamke yeye sauti hiyo hiyo anayoongea nayo wa jirani zake na watoto wake, hiyo hiyo anaongea na mumewe. Jamani, sauti ya mume huwa imepoa. Sawa eh? Hata ukiongea kwenye simu mtu anajua huyo anaongea na mumewe, lakini unapayuka. Mume haongeleshwi hivyo. Mume anaongeleshwa kwa sauti fulani iliyopoa. Sawa sawa. Na hiyo ni sifa mojawapo inayopatikana katika Mithali 31 na lile fungu la 26 kwamba mke mwema anafunua kinywa chake kwa hekima. Biblia inasema mwanaume ni mfano wa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo usingesema sema tu mbele yake, hata kama anakukosea. Tafuta namna nzuri ya kuzungumza naye. Lakini haya yote hayawezekani kama wewe sio mcha Mungu. Ili uweze ni umfanye Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jambo la nne linalolinda mwanaume, jiko. Jua kushika tumbo la mumeo vizuri. Tunasoma Mwanzo 27 na fungu la 9. Hapa tunakutana na mama mwenye akili zenye akili, Rebeka. Rebeka, nimetamka Mwanzo 27 fungu la 9. Rebeka akamwambia Yakobo, kalete mwanambuzi nimtengeneze namna ile apendayo baba yako. Mmesikia nyie akina mama? Kila mwanamke mjanja anajua namna ya chakula anachopenda mume wake. Sawa, usipike kama wewe unavyopenda, pika kama mume wako anavyopenda. Na maanisha katika maisha yenu na hali yenu ya uchumi, kuna vyakula ambavyo mume wako anapendelea, mpikie, kwa sababu tunasoma katika Mhubiri 9 fungu la 7, lakini pia Mhubiri 2 fungu la 24, Mhubiri 3 fungu la 12.
Wanasema neno la Mungu linasema mwanadamu chini ya jua hapati jema ila kula, kunywa na kumfurahia mke wa ujana wake. Kuna wanawake hawajui kabisa kupika. Anapika mboga ya majani ina mchuzi. Yaani mboga ni ya majani lakini ina nini? Ina mchuzi. Anapika dagaa sasa. Dagaa wanaogelea, wanapiga mbizi. Yaani dagaa wanapiga mbizi. Hapo amepika mke wa watu. Jifunze kupika. Sawa eh? Wanaume wanapenda kula sana. Yaani hiyo ni sifa yao. Ukitaka umpatie mumeo, jua kushika tumbo lake. Jua kushika tumbo la mume. Na halafu niwaambieni wanawake, mwanaume ni mtoto wako asiyekuwa. Watoto wote utazaa wataondoka, lakini mtoto huyu yeye yupo tu nyumbani. Jua kutengeneza mume wako vizuri. Umesikia? Unajua mwanaume kwangu ni mtoto fulani hivi, kwamba lazima nina kitu kizuri ninachomfichia. Akirudi, sawa. Akirudi, yani nimeona amerudi, nimemwambia karibu mume wangu, pole kwa kazi. Sawa? Mimi kwa Kilugha namwambia kwa sha. Yani pole. Sawa? Nikishamwambia pole, habari za kazi, nakimbia kile kitu nilichoweka kwanza anywe haraka sana. Sawa? Nilishakiandaa, kinamsubiri tu yeye. Nampa. Umekosa kitu chochote, mpe maji ya kunywa. Kwani unaweza ukapita barabarani ukapata maji? Kwenye chombo kizuri, bilauri nzuri, hiyo ni ya baba tu. Vyombo vya baba hawatumii watu wengine. Glasi lina mapengo mapengo, watoto wamelivunja vunja, hilo hilo ndio anampa baba. Na ndio maana watoto tunafanya wanadharau baba, hawaoni kama kitu cha maana. Glasi ya baba ni ya baba tu, sahani ya baba ni sahani ya baba tu. Na niliona kwa mama, ile sahani ya baba inageuzwa geuzwa mara nyingi, isiwe hata na maji. Weli sahani lina mimaji maji, ndio nalileta kwa mumeo. Chakula tayari, chakula tayari nini? Karibu chakula mume wangu. Kuna namna unajua unatengeneza, alafu huyu mume anazidi tu kukupenda. Jua kushika tumbo la mume wako. Mume anaondoka asubuhi, mwanamke yuko kwenye shuka. Uende salama baba fulani. Aende salama na njaa, mtoto wa watu aende wapi? Mke mwema, Biblia inasema katika zile sifa njema za mke mwema, Mithali 31, Biblia inasema mke mwema huamka kabla hujaisha usiku. Na ndiyo maana watoto wa siku hizi na wa zamani tofauti. Mama zetu waliamka alfajiri kutupikia twende shule. Wamama wa siku hizi kwake kitu cha muhimu ni kumpa mtoto 500. Mtoto anapewa 500 akanunue mihogo iliyokaangwa na mafuta ya juzi ya mwaka jana. Huyu mtoto atakuwa na akili kichwani? Tena ya kitimoto kama ulikuwepo. Alafu mnasema sisi nguruwe hatuli, mnakula kila siku nikwambie. Sawa eh? Mke mwema ataamka kabla hujaisha usiku, akaandae kitu. Biblia inasema huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi sehemu zao. Ni sifa ya mke mwema. Mume wako anakula asubuhi, anaondoka ameshiba. Unamuweka kwenye wakati mgumu. Sekretari kule kazini, yule mhudumu kila siku ndiye anayempa chai na ndiye anayejua mume wako testi yake ya chai ikoje. Karibu bosi, unapenda ya maziwa au ya hivi hivi? Wewe unaweka tu hapo tena umenuna. Kwani ngoja niwaulize, hivi ina gharama gani? Hivi ina gharama gani? Unajua tatizo ni kwamba watu wa pwani na watu wa bara ni tofauti, hiyo ndio shida. Wanawake wa pwani wanaweza mahabati na kwao ni fahari. Sasa wanawake wa nani mikoa mingine huko wao wanaona kwamba ni kujishusha thamani. Mi wacha tu nijishushe kwa kweli ili niendelee kufaidi. Wacha tu mimi nijishushe nifaidi. Jamani, shika tumbo la mume wako vizuri. Unahakikisha kwamba, na ndio maana Biblia inasema mke mwema taa yake haizimiki usiku. Wakati wengine watu wamelala, wewe unapanga mipango ya alfajiri. Kama ni miogo yako unamenya kabisa, unaweka kwenye maji. Sawa eh? Ili ukiamka tu umewasha moto umebandika. Sawa sawa. Au umeamka, wengine anaamka saa ya maombi, mimi wanaitumia saa ya maombi. Unaamka saa ile ya maombi, ndio unaenda unawasha jiko, unaweka namba ndogo, unabandika maji ya kuoga.
Kukicha asubuhi yale maji yako tayari. Sasa unachota mengine, unaenda kuweka bafuni aoge, unachota mengine, unakorogea uji. Kirahisi. Na mume anaenda amefurahi. Mimi ninayewaambia nafanya hivyo miaka yote. Na kwangu naona fahari. Ule uji nitaupooza upoe kwanza. Na kwa kweli mume wangu akija kwako ukimpa uji ataungua. Yeye amezoea unapoozwa kwanza. Na hata msaidizi amejua kwamba upoozwe kidogo maana ataungua. Yeye anajua akishika ushapoozwa anakunywa. Alafu unasogea kidogo anapotaka kutoka mlangoni. Mungu akubariki uende salama. Unatabasamu. Yule baba siku nzima kila akifumba macho tabasamu la mkewe ili hapa. Kila anachofanya tabasamu la mkewe. Anafanya kazi kwa juhudi zote akiwa mwenye furaha. Anasubiri akirudi akakutane na nani? Na tabasamu la mkewe na chakula cha nyumbani kilivyo kitamu. Hey, kuna mwanamke hapa ni kununa tu. Anafikiri anamkomesha. Haumkomeshi. Jua kushika tumbo la mume wako. Hilo ni jambo la ngapi? La nne. Haya. Jambo la tano linaloshika mume, kuonekana vizuri. Hii ni sifa njema ya mke mwema inayopatikana katika Mithali 31 na fungu la 22. Neno la Mungu linasema mke mwema hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mke mwema havaivai. Mke mwema anavaa vizuri. Ninaposema anavaa vizuri, simaanishi nguo za gharama. Nguo imetafunwa na ng'ombe, wewe ndio unaenda kuivaa. Imejikunja ndio unavaa. Haieleweki mbele wapi nyuma wapi. Nimesema pale, mke wa mtu unaamka asubuhi eti kisa ni Jumapili uendi kazini. Huogi. Manywele kafunga mabutu yake matatu machafu, eti ameshinda nyumbani. Ndio pale sasa anaokota mtisheti wake mkubwa, mtisheti wenyewe oversize umeandikwa kilimo kwanza. Anaingia kwenye banda lake la kuku au bustani, mara anarudi tena kwa mumewe kidogo. Hey, baba fulani, na mume anaangalia. Hey, anasema jamani, jamani, mimi mwenzenu nimeoa kitu gani mimi? Mungu nisaidie. Mke mwema anatakiwa kuonekana nadhifu muda wote. Jua kuteka macho ya mume wako. Sawa eh? Teka macho yake. Halafu kuna vazi bei rahisi sana, na wanaume walioko hapa ni mashahidi, wanalipenda hujaona. Linaitwa tabasamu. Mwanamke akivaa tabasamu kwa kweli anapendeza, anakuwa mrembo maradufu. Si umeona? Umeona mwenyewe? Naona ulivyo na meno meupe. Sasa yule jamaa ona ukimuonesha hivyo kila siku, yaani mpaka mumeo anaibia kwamba hey, jamani mke wangu mzuri kumbe. Yaani anakuona mchafu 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 mchafu, ila tu asikie wewe sasa kuna kitchen party, kuna sherehe ya wamama, ndio hapo sasa, na nywele unapaka mafuta sasa, ndio mume anaangalia, kumbe mke wangu bado mzuri eh. Kwa sababu mchafu mchafu. Hapana, teka macho yake kwa kuonekana vizuri, sawa eh? Unajua ndoa ni kama mmea. Mmea ukishaupanda ukishika, usipomwagia maji utastawi. Usipoweka mbolea je? Usipopalilia je? Ndoa ni hivyo hivyo, inahitaji palizi, inahitaji mbolea, inahitaji maji, inahitaji kupogolewa ili izae vizuri. Onekana vizuri kwa mume wako. Alafu jambo la sita, nimesema mambo sita tu tunajadili. Jambo la sita ni kwenye uwanja wa fundi seremala. Unajua kwa kawaida nyoka huwa hafi usipomsaga kichwa. Mnajua hilo? Nyoka ukimpiga piga umemwacha hafi vizuri, anaweza akafufuka. Ili nyoka afe, sugua kichwa. Umezungumza na mumeo vizuri, unamuombea, unamtii, unaonekana vizuri. Sasa mahali ambapo wewe kwa nini uliitwa Debora, ndipo mahali unatakiwa umuoneshe kwa nini wewe unaitwa Debora. Shida zote unaweka kando. Kuna mwanamke hapa yeye anamfanyia mumewe kama mahali pa kumkomoa. Hey, subiri sasa. Hey, subiri. Unajua mama ulio ananania na sherehe afu mimi sijachanga. Nitakupa hela. Siku unamkumbusha. Wangapi imewatokea wanawake? Alikuahidi kitu siku akikukumbusha anakuruka. Tuone ambaye ashaahidiwa.
Yaani alikwambia yeye mwenyewe, ulimwambia akakwambia ndio, lakini anakuruka. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Nina kitu nataka niwaambie. Nyosha mkono ambaye imekutokea. Alikuahidi mwenyewe alafu baadaye anasema mimi nilisema hivyo. Fumbeni masikio wanaume. Ni kwa sababu unatakiwa upeleke kila jambo kwa wakati muafaka. Unatakiwa wow, mume anaendelea kufanya kazi maana umemkumbuka kumbuka na mkewe anampenda. Hadi ya kufanya kazi inakuja, anafanya kazi kwa nguvu zote maana mke wake anafanya nini? Unatuma tu message na kuombea. Sawa eh? Na kuombea mume wangu. Ona ilivyo nzuri. Ndoa ni kama udongo mikononi mwa mfinyanzi. Mfinyanzi anatengeneza chochote anachotaka kwa uhuru. Ndoa yako unayo wewe mikononi. Ndio maana ndoa yako na ya yule na yangu zinatofautiana kwa sababu ya vile unavyotengeneza mwenyewe. Unakaa kuangalia angalia vimakosa hata vile vidogo. Wanaume wengi ana kazi ya kuchokonoa chokonoa makosa tu. Na wengine wanadai hali ya moyo. Wewe mwaka juzi alikuja mamangu, ulimpikia dagaa na mamangu ana vidonda vya tumbo. Baba fulani, sasa hayo si alishaisha. Yeye ataisha vipi sasa? Yameshaisha ya nini? Ni vile wenyewe mnavyotaka. Ndio maana ndoa ya huyu tofauti na ya yule, tofauti na ya yule, kwa sababu ya aina ya watu walioko hapo nyumbani. Na kinacholeta hizo tofauti ni viwango vyao vya Ukristo. Wale walio Wakristo wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, wakaa milele. Shida ije yoyote ile, hawa wanandoa wapo tu. Watu wanasema sasa kwa ile shida iliyotokea wanaachana. Wapi? Wapo tu, wapo kwa raha kabisa. Hebu nikaribishe kama kuna mtu ana swali au nyongeza. Karibu, karibu.
Maulio, mimi na nyongeza. Ninavyokutazama, kwanza nikupongeze kwa namna ya pekee. Najua Mungu amekuleta kwa makusudi, sio bure. Na kama tutapona hapa, ninasikitika kwa sababu hatujaja na wake zetu. Haya wangekuwa wanasikia, nafikiri yale yote ambayo tunatendewa, yange kila mtu angeyachukua. Lakini ninavyomtazama Mama Ulio ni kama jiko la gesi ambalo halijaishiwa gesi. Sijui kama mnanielewa. Ni jiko ambalo muda wote linafanya nini? Linawaka. Na ubarikiwe sana kwa kupata mzee Ulio, maana mimi namfahamu.
Amina.
Na mimi nafurahi kwa sababu ninafundishwa na mtu ambaye tayari nimekaa naye muda wa miaka zaidi ya chini ya 5. Tulikuwa mtaa mmoja. Sasa kwa nini nimefananisha kama gesi ambalo linawaka? Gesi inapozimika hapo au inapoisha, kila mtu huwa anaona kuna dalili fulani inafanya nini? Ndivyo walivyo wake zetu. Mimi sitaki niseme uongo, ndivyo walivyo wake zetu. Siku kimletea kitu kizuri anafumuka kama gesi imewekwa gesi. Siku mambo yamebadilika, kunakuwa na mawingu ya mvua, anaanza kushuka hivyo hivyo. Kwa hiyo ndoa zetu zimekuwa za msisimko. Siku akiletewa zawadi, ndoa inaonekana ina furaha. Siku hamna zawadi, ndo hivyo hivyo. Kwa hiyo tuendelee kuombeana ili hizi ndoa ziendelee, tuchukuliane hivyo hivyo. Maana safari tulionayo ni ndefu, alafu ina milima ya kupanda, ina milima ya kushuka, kiasi cha kwamba huwezi kumwacha mwenzako akabaki wapi? Nyuma. Tushikane hivyo hivyo. Biblia inasema acha ngano na magugu vikue. Tunayo magugu yako nyumbani, wake zetu ni magugu, wanaume nao ni magugu. Kwa hiyo hakuna aliye mwenye uafadhali katika safari. Asante sana.
Okay, sasa hapo niseme hivi. Katika hii hali, katika kuboresha ndoa, sawa, usiangalie wa upande wa pili utakwama. Inaanza na mimi. Mmesikia? Hiyo ndio kanuni bora sana. Fanya tu, usichoke. Msipozimia mtapata kwa wakati wenu. Wewe fanya wajibu wako. Umemletea leo zawadi, kesho hujamletea zawadi, lakini umemletea hata kumbatio. Umemletea hata kumbusu tu. Unajua wanawake wengine wanakuwa wapweke lakini wana waume. Yaani mume wake hata kumbusu tu anaona shida. Unaweza ukambusu hata hapa, hata mbele za watoto, hata hapa, hata hapa. Sawa eh? Kwa hiyo kila mtu anatakiwa ajiangalie yeye.
Fanya wajibu wako, halafu yale mapungufu nimesema unayapeleka wapi? Kwa Yesu. Na siri iko hivi, muombee sirini, muombee akisikia. Yaani mara nyingine unaomba kabisa akisikia. Wale wanaoamka usiku wa manane kwa maombi, unaweza ukapiga magoti hapo kando ya kitanda ukaomba, Baba, asante sana kwa kunipa mke kama huyu. Ninakushukuru kwa ajili ya mke wangu. Kuna mambo mimi kama mwanadamu yananikwaza, Mungu naomba unisaidie. Unayataja akisikia. Hivi jamani, kweli kuna moyo wa jiwe? Mimi mume wangu nasikia kabisa anaomba kwamba mimi kiburi tu ndio kinamkwaza, bado niendelee na kiburi. Huyo Yesu hatanisaidia watu wa Mungu? Si atanisaidia eh? Na shida ni hii, katika viapo vya ndoa havisemi kwamba wewe mke mume wako akikupenda ndio umtii. Kipo? Au vinasema wewe mume utampenda mkeo akikutii? Kipo? Haijalishi, tutahukumiwa kila mmoja. Maana pale anasema mjibu sasa kama mtakavyojibu mbele za wapi? Ndoa sio ya kimwili, ndoa ni jambo la kiroho. Ndoa ni chuo kinachosaidia kubadili tabia. Karibu, niliona mkono.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni bahati kwa kweli, tunaendelea kuiona kama bahati, na ni kweli ni bahati kufika maeneo haya tukiwa tunabarikiwa na haya yote mafundisho. Lakini natamani turudi kwenye ile jambo ambalo tulikuwa tunaliangalia mwanzo, kwamba katika mianzo kabla ya kufika katika purukushani za ndoa, kwamba huku kidogo kunalemea, aidha ni mwanamke analemea au mwanaume anamlemea mwenzie. Kabla ya yote, wanaume siku zote tunaelewa kwamba ndio tumekuwa tukifata wanawake na kualika kwenye nyumba zetu kwamba sasa nimeoa, wewe ni mke wangu. Lakini kabla ya hapo tunaelewa pia kwamba mwanamke huyu alikuwa katika hali ya uhitaji, aidha kwa namna moja au nyingine, hata na yeye alikuwa akiomba. Lakini sasa shida inakuja, tunaisahau mianzo. Tunaisahau nini? Mianzo. Kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza kwenye hizi semina. Ninatamani viwe mbaraka kwetu kwa kukumbuka hasa mianzo tuliowahi kuwa nayo. Yaani sawa na ile hali ya katika kuamini Ukristo tunapoanza. Tunaamini katika nguvu ya pekee sana. Na ingelikuwa nguvu ile ya Ukristo tunatoka nayo na kutembea nayo katika maisha yetu yote, kwa kweli tungelisalimika sehemu kubwa. Vivyo hivyo hata katika upande wa nini? Wa ndoa, tunashindwa kumaintain hali ya mianzo, na ni sehemu ya ubinadamu ambayo tunaweza tukajifichia kwenye hicho kichaka, lakini kiuhalisia mianzo ile kama tutaizingatia ya kwamba nilifanya juhudi nikakufuata, na wewe mwanamke ukachukua hatua ya kukubali, hayo mawili tu yenyewe yanatosha. Kile kitendo cha kwamba nimekufuata twende na umenikubalia, tukaenda katika hatua za kupendana na kupenda na kutii. Yaani haya mawili najiuliza, nilishawahi kujiuliza kwa nini hayakwenda yote kwa sambamba, kwamba kwa nini wote hatukwambiwa penda, kwa nini wote hatukwambiwa tii? Haya mawili yanategemeana kwa namna ambavyo Bwana ametuumba, kwamba mimi mwanaume kwa kukupenda ni sehemu yangu, ni jukumu langu halali ambalo Bwana najua nitalimudu. Lakini mwanamke utakapojibu katika hali ya utii, basi nitaendelea kuimarika kukupenda zaidi siku hadi siku. Asante.
Haya, narudi pale pale. Usitumie neno sisi, sema mimi. We mwanaume ulioko hapa, ulivyokuwa unampenda wakati unamposa ndivyo unavyompenda sasa? Hapana. Sasa amsha mwenyewe, si ulianzishe? Sawa eh? Washa ule moto, kwa sababu nimetoka kusema hapa kwamba ndoa ni kama mmea, ili uendelee kushawili, kunawili, kuchanua maua mazuri, izae matunda, inatakiwa kutunzwa. Sasa baba, endelea vile vile. Ni kweli una kazi nyingi, lakini uwe unakumbuka, kwani aliyesema sisi pombe hatunywi, lakini outing kutoka mwiko nani? Unamwambia mke wangu, leo pika tu chakula cha watoto mke wangu, leo nataka nikutoe outing. Hey, jamani, vaa vizuri mke wangu. Mke anavaa ile nguo ya kuendea kwenye harusi, sawa, halafu anachana vinywele vyake, mnatoka, unamshika mkono, twende mke wangu. Mnaenda mahali pa jirani, unamwambia agiza chakula unachotaka mke wangu. Anakunywa kama anakunywa soda na soda yake ya Fanta au maji, mnarudi nyumbani.
Huna pesa hata ya kununua chakula, lakini mnaenda tu kukaa mnywe maji mzungumze mambo yenu wawili. Kwa sababu unajua mara nyingine nyumbani mmezungukwa na vitoto na usiku ukifika ni muda wa kulala, hata kuzungumza hamna. Mbona usimtoe mke wako? Mnaenda kukaa mahali, mnakunywa maji, mnakunywa soda, mnazungumza mambo yenu. Na niwaombe, tumieni ile siku yenu ya kumbukumbu ya harusi yenu kuboresha ndoa yenu. Jumapili mimi ndio anniversary yetu. Sawa eh? We, nakwambia nitavaa vizuri. Na kinguo kule nyumbani kule kipo. Nitakivaa kama kidada. Acha kabisa. Tumieni hiyo siku. Mnaitumiaje? Kama hamuwezi kutoka, basi pale pale nyumbani mwambie mke wako, mwambie mume wako, tumesafiri kwa mwaka mzima. Katika safari hii inawezekana nimekukwaza mke wangu, ninakuomba unisamehe. Mimi ni mwanadamu, nakupenda sana. Ninakukosea kwa sababu mimi ni mwanadamu, si kwamba mimi sikupendi, nakupenda mke wangu. Nisamehe kwa mwaka mzima nilipokukosea. Yeye mke hatasema, hata mimi baba nisamehe, hata mimi naye nisamehe tu mke wa mume wangu. Mnapiga magoti, mnashikana mikono, mnaomba Mungu asante kutulinda. Sasa tembea nasi tena katika mwaka mwingine. Ikifika tena ile siku, mnarudi tena, mnatafuta nguvu mpya. Hii ndoa nawaambia itakuwa mpya siku zote. Na ndio kusudio la Mungu. Sisi tuna bahati kuwa Wakristo, kwamba katika Ukristo Yesu anatuambia fanya hivi, fanya vile. Wengine hamna. Karibu baba, nimekuona.
Asante mama, mimi ninashukuru kwa mafundisho haya mazuri, lakini nilichotaka kusema kwanza, ombi kama itawezekana, kwa sababu leo tumechanganywa makundi mawili hapa, kuna viongozi na kuna wakufunzi, alafu na kuna wanandoa. Ikiwezekana basi, kama haitakuwa vibaya, ili somo tulipate hata kwenye makaratasi, itatusaidia pia kwa kwenda kusaidia pia hata makanisa. Lakini kitu kingine ambacho nilitaka kuchangia mwezeshaji ni kwamba sina maana mbaya ya kulaumu, hapana, ila ninazungumza uhalisia kwa yale ambayo tunayaona. Akina mama wengi wamekuwa si wasomaji wa neno la Mungu.
Yes, hiyo ni kweli.
Halafu la pili, akina mama wengi wamejiunga na makundi ya vyama vya mikopo mikopo ambako wamejiungamanisha na wamama wasio wacha Mungu, wanapata mafundisho tofauti huko na wanayachukua hayo kuliko haya ambayo tunajifunza kanisani.
Yes. Kweli.
Sasa samahani, nikoti tu kidogo. Kwa mfano kama mwanasheria jana alivyokuwa anasema kwamba mwanamke anaruhusiwa kwamba awe na vitu vyake, halafu huku tena mna vitu vyenu. Sasa akisha yapata kule haya ya kanisani anayaacha kabisa, anataka kuwa na vitu vya kwake. Kwa hiyo mwanaume anatafuta vitu ambavyo ni vya share. Yeye kutoka ameondoka asubuhi saa 11 ataingia nyumbani saa 2, mme hajanywa chai, hajapikiwa, mchana hajapikiwa, jioni anarudi amechoka, hapiki, anaagiza tu labda tu watoto, ambieni baba yenu apeni hela mkaa. Yeye ameenda kulala, na kwa sababu wanandoa, hata ikifika hilo jambo kwamba mme anataka, amechoka, hahitaji, unasema basi ngoja ni mwache labda asubuhi atakuwa na nguvu. Anaamka mapema kabla ya wewe, ameshaondoka. Mtakutana saa ngapi? Hujapikiwa chakula, hujafuliwa cha nguo, huja chochote kile, yani anachokitafuta sio chenu kwamba ataleta baba labda hiki bwana na ndo tumepata tupange bajeti, hakuna. Sasa huyo mke jamani, huyu mwanaume jamani, mwezeshaji, yani inafika mahali sasa unasema jamani, yani ndo kile alichokuwa anakisema mama kwa wale ambao tumekuwa kwenye darasa. Kwa hiyo kwa kweli tuna kazi kubwa. Ninakubali kwamba miaka ya nyuma huenda kwenye hizi sheria za miaka ya 71 wanaume wengi walikuwa wanawatesa wake zao, kweli nakubali, lakini nataka niseme hapa kwa sasa hivi wanaume wengi wanateseka au tunateseka.
Yes. Ni kweli.
Yaani tunateseka, na hata ukituona tumo kwenye ndoa, hasa kwa sisi ambao tunakaa mjini, asubuhi baba anakunywa chai mgahawani, mchana anakula chakula Mgahawani. Jioni ndo anategemea sasa akapikiwe na watoto, sio mama tena.
Oh.
Sasa jamani, hata kama waseme ndio upendo wa Yesu, wanaume anaanza jamani, hivi kweli? Yaani inaumiza sana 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 sana. Kwa kweli kama kuna maombi ya kuombewa sasa hivi, mwezeshaji, mtuombee sana wanaume.
Amina.
Tuna wakati mgumu sana sana sana.
Kwa kujua hilo, si umeona hapa nilikuwa naongea na nani? Hapa nilikuwa naongea na nani? Na wanawake zaidi, kwa sababu najua hiyo ni shida. Ile aliyotamka mwanasheria wala isiwasumbue, kwa sababu sisi hatuendi na wanasheria, sisi tunaenda na maandiko matakatifu. Biblia iko wazi kwamba mke na mume ni mwili mmoja. Vya kwangu ni vya Urio na vya Urio ni vya kwangu. Mimi nafikiri nina tatizo. Sasa sijajua tatizo nimelipata kwenye kusoma maandiko, neno la Mungu au nilivyolelewa. Mimi mume wangu ananiruhusu kufanya vitu vingi sana. Yaani hata katika labda kununua mashamba nini mimi naenda. Lakini never sijawahi andika jina langu. Siandiki jina langu. Nakumbuka kuna kiwanja aliandika jina langu na nimeshabadilisha. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Vitu vikiwa kwa jina langu nikifa ni vya nani? Vitu vikiwa kwa jina langu binafsi, yani jina langu la babangu, nikifa ni vya nani? Ehe, si ndio? Na hawa watoto niliozaa hapa, vitu vikiwa kwa jina la mume wangu, akiwa hayupo vyangu, akiwepo vyangu, si ndio hivyo? Wewe akili za kuambiwa changanya na zako.
Amina.
Mimi vyote naandika jina la nani? La mume wangu. Mashamba yote naandika kwa sababu hiyo ni raha. Lakini ndio maana tunajifunza haya mambo. Mama wa namna hiyo hata kama anasali, na hao ni wengi, huyu baba adanganyi. Na hana maana amesema kwamba ni mke wake. Wamama wengi hata tuliokaa hapa ni hivyo. Analeta, Mungu anasema sisi ni wasaidizi wa waume zetu. Mke anasema okay, ngoja nikusaidie nilete msaidizi mwingine. Analeta msaidizi anaitwa Lea. Kila kitu Lea ndiye anafanya. Lea, baba karibu anarudi kapike. Lea, kafanye hivi. Lea, kila kitu ni Lea, kila kitu. Yaani mume ana wasaidizi hawa wawili. Na ndiyo maana hata katika nyumba za Wakristo uzinzi na uasherati unaendelea. Kwa sababu Lea ndiye anafanya kila kitu kwa baba. Na wanawake kuna kitu hatujajua. Akili ya mwanaume ni ya pekee sana. Haina tofauti na huyo mtoto uliyeshika hapo. Sikiliza utanielewa, sina maana nimewatukana. Ni hivi. Mtoto mdogo anampenda yule anayezungumza naye vizuri, anayempa chakula, anayecheza naye, sivyo? Wanaume exactly ndivyo walivyo. Yule anayemhudumia, anayesema naye vizuri, huyo ndiye anamzoea na kumpenda. Si bure wa baba wengi wamejikwaa na wasichana wa kazi. Umekaa na mume wako sebleni, naomba maji ya kunywa. Lea, Lea, mletee baba maji. Hivi huyu baba hajui kama nyumba ina Lea? Kalea sasa, kanaleta maji, kanakuja na kametoka huku kwetu, kanapiga magoti mpaka chini, anampa na macho yanalegea, anakunywa maji, anapokea bilauri. Baba anasema, shetani anamwambia baba kwenye kichwa, hivi wewe mbona umezubaa sana, lakini mnakaa mezani mnakula chakula kitamu. Mama, chakula kitamu sana. Lea huyo, Lea huyo.
Unajichinja.
Baba anawaza kama chakula kinachoonekana ni kitamu hivi, chakula kile kisichoonekana huyu binti anapika kwa namna gani? Shetani anamwambia acha ubwege wewe, onja kidogo, onja kidogo. Anaonja, kumbe ni yale makabila ambayo yanaenda shule ya mwanaume. Umekwisha. Umekwisha. Hamjaona hayo? Hamjaona mtoto mdogo anavunja nyumba ya mtu mzima? Si hapo amepewa nafasi. Jamani, Lea awe msaidizi. Sipo, niko huku. Lea na asaidie. Mwenyewe nipo. Na mama, hata kama unafanya kazi uwe mjanja. Lea, nichemshie maharage. Kwa wale Waswahili nikunie nazi, nimenyee nyanya, niwekee viungo Ameshajua ni viungo gani. Ukirudi tu mara moja, mama uko jikoni. Umeshindwa kabisa. Mama mwema, umeshindwa kwamba muda wa kupika umeisha ndio umerudi. Mama mwema anapitiliza wapi? Jikoni. Anaenda anafunua, anaonja. Unaonja, kumbe wali bado una kiini. Bandika sufuria hapa haraka. Unasonga kaugali haraka haraka cha mumeo. Kikaa mezani, mume wangu, nimeona tule haka kaugali. Si umeshasaidia? Au umekuta machumvi kibao. Unafanya kitu haraka, unachukua mboga rahisi rahisi ya mayai unapika haraka.
Lakini mmekaa mezani, baba anasema hiki chakula chumvi nyingi. Jamani, kumbe we Lea, chumvi namna hii mimi nakwambiaga Lea. Baba anaona, Mungu, mimi nimekukosea nini mpaka ukanipa huyu chizi kuwa mke wangu? Wanawake, hebu tuamke. Hajaambiwa mwanaume kuwa mlinzi, ameambiwa mwanamke, kwa sababu mwanamke ana huo uwezo wa kulinda. Linda mme wako kwa wema wako. Fanya mme wako akupende siku zote. Ndiyo, wana mambo yao. Sawa, wanaume kwa asili wote wana vitu vyao ambavyo wanawake vinawakera. Lakini jifunze kwenye ua la waridi. Ua la waridi lina miba, lakini sisi hatuangalii miba. Sisi tunaangalia nini? Tunaangalia nini, watu wa Mungu? Sasa wewe achana na kuangalia makasoro ya mume wako, angalia wema wake. Kuna mwanamke yeye kwa mume wake haoni jema lolote, anamlaumu kwa kila kitu. Basi umeshindwa kumshukuru kwa mambo yote, mshukuru basi amekupa watoto, si ndio eh? Hivi ni kweli kwamba huyo mume tangu mmeishi hana jema lolote kwako? We unaangalia mabaya tu. Siri ni hii usiyoijua. Ukitaka mabaya yangu ukiyatafuta ni mengi sana, utayaona. Lakini ukitafuta mema yangu ni mengi sana pia utayaona. Wewe chagua unataka nini. Kwa kadri unavyotafuta ubaya wa mtu ndivyo unavyoupata. Sawa? Tafuta mema kwa mwenzi wako. Baba, tafuta mema kwa mwenzako. Sasa siri ni hii. Unakuta nyinyi wa baba naye mna matatizo. Mke kila jema analofanya uko kimya, unagugumia. Tunaelewana? Anapika chakula kitamu, husemi hata asante, unakula, unanyanyuka, unaenda. Anakutunzia watoto, nyumba yako safi, anakufulia, anakupa heshima, baba uko kimya, unagugumia. Anavaa nguo ndefu ya heshima, hata kumwambia umependeza usemi. Anajaribisha na zile za kuacha mapaja wazi, nazo pia usemi. Sasa unataka afanye nini? Msifie kwa yale mema, sawa eh? Na unajua ukinisifia kwa yale mema, utakaponiambia yale mabaya nitakuelewa zaidi. Lakini yale mazuri yangu hata kusema usemi, unaniambia tu mabaya, sitakuelewa. Haya, mwanamke hajasema hata mmoja. Wanawake hebu semeni. Ina maana ni kweli sisi tu ndio tuna shida? Eh? Si mmesikia wanasema tu wao hapa? Ehe, na nyie? Ni ya ukweli eh? Ila ukweli hawatusingizii. Si ndio? Hata nyie wenyewe wanawake si mmekubali? Hawatusingizii hawa wanaume, neema ya Mungu ikatufunike tubadilike. Tunawatesa hawa waume, na miongoni mwa vinavyofanya wafe mapema ni hivyo. Na muda umeisha, nina siku moja sasa nitafundisha saa ngapi kinachofanya wanaume wafe mapema. Napenda sana siku hizi kila ninakopita nifundishe, ili wanawake ujue kwamba haya unayofanya unampeleka kaburini huyu mapema tu, unakuwa mjane. Ingawaje sio kila aliyekufa kwa sababu hizo, hapana, lakini basi ziko sababu zinazofanya mume ashuke mapema kaburini. Karibu. Tunafunga wale wenzetu wakiingia pale, wewe kaa pale sasa, uwege unawaangalia kule.
Nilikuwa nataka kuongezea kwa ajenda ya baba hapa.
Muda wetu tumeshaambiwa umeisha. Yaani hapa ungeruka mara moja tu hapa mbele.
Nilichokuwa nataka kuzungumzia kuongezea ajenda ya huyu, sisi wanawake tuna changamoto moja. Ukisikia kitu unakitendea kazi pasipo kufikiri. Nafikiri leo tunapotoka hapa, kila jambo tujifunze kuwa na filter ya kuchuja. Kila jambo lichuje, linafaa. Alafu saa zingine unachukua tu picha ya familia yako, alafu na kile kinachozungumzwa kinafaa kwenye familia yako. Nafikiri kitatusaidia sana, na hata hao wengine tutakao kwenda kuwaelimisha, tukifanya hivyo itasaidia.
Haya, ninawaacha na mafungu haya mawili, Mithali 14:15. Mithali 14:15. Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana endavyo. Kuna wanawake wanaamini kila neno. Nimemuona hapo mumeo anaamini. Mume wako unajua nasikia hivi na hivi, anaamini. Wewe ni mjinga, Biblia inasema mjinga uamini kila neno. Usiamini kila neno, uwe na filter, mwenzetu amesema. Uwe na chujio la kuchuja mambo. Sawa eh? Haya, Mithali 27 na fungu la 5. Mithali 27 fungu la 5 anasema, lawama ya wazi ni heri kuliko upendo uliositirika. Usisitiri upendo mwanaume. Unajua wanawake huwa wanaleta vituko wanapoona kwamba we humpendi. Sisi ndio tuko hivyo wanawake.
Yaani atakuletea vituko mpaka utaona dunia chungu atakapoona kwamba ana mashaka na upendo wako. Ule upendo usiusitiri, mpende mke wako, muoneshe. Sawa eh? Amekaa mahali na wewe unaenda kukaa, unapata hasara gani? Eti unapata hasara gani? Yaani mke wako amekaa nje anachambua mboga yake, na wewe umetoka ndani unakuja, unaenda kukaa kule pembeni. Si ukae hapo hapo kwa mkeo? Kwani kuna dhambi yoyote? Eti kuna dhambi? Na mara unashikashika na ile mboga, mnachambuaje kwani? Tunachambua hivi. Mwanamke anasikia raha kama nini. Anafua, unaenda kukaa pale pale. Lete hizo mimi niwe nasuuza. Ndivyo mapenzi yanavyoboreshwa akina baba. Na wewe basi fanya juhudi fulani, usikae hivi unasubiri tu mke ndiye yeye yote afanye. Na wewe umefanya juhudi gani? Sawa eh? Na wewe umefanya juhudi gani? Sasa kuna vingine hatuwezi kufundishana, muda haupo. Kuna mahali unakuta mke ananuna nuna, kuna sababu. Sababu kule kwenye uwanja wa fundi seremala, tabia ya mwanaume kufunga magoli kama hana akili nzuri bila kujali mwenzie, kule ndio huwa kunaletaga shida kule. Mwanamke unakuta hana furaha, ananuna nuna tu, ujue kunahitaji hekima kule mahali. Si mshaelewa wenyewe? Maseki anacheka pale, kashaelewa. Mmeshaelewa eh? Enda kwa hekima. Ile zawadi Mungu amewapa wote wawili, ndio magomvi yanatokea huko. Sasa wewe usifanye ya kwako peke yako, ni yenu wote. Sawa eh? Mume mwema atasaidia mke wake kwanza, alafu ndipo yeye. Utamsindikiza safari yake afike, na wewe ndio ufike. Lakini dume jingine linakimbia mbio, linafika safari, lina hema tu, mwenzake hata kuanza safari hajaanza. Mwanaume namna unafikiri mke wake anampenda? Hawezi kumpenda. Si mmeelewa wenyewe? Tumieni hekima, lakini roho ya Mungu akiwa kwa baba, akiwa kwa mama ni furaha tele. Sasa kuna ule wimbo wa namba 204. Ule wimbo wa 204, vitabu vya zamani kabisa vilikuwa vinasema, fungu la kwanza, Yesu ndani ya baba nyumba salama. Vitabu vya zamani. Fungu la pili, Yesu akiwa ndani ya mama furaha nyingi. Sasa hivi mmegeuza, Yesu akiwa ndani ya baba nyumba salama, Yesu akiwa ndani ya mama nyumba salama. Mnajua maana yake? Usawa. Imetengenezwa hiyo mpaka imetufikia usawa. Kamwe, never ever, mke na mume hawawezi kuwa sawa, ila mwanamke na mwanaume ndio wako sawa. Hiyo point mmeipata? Yaani mke na mume hawako sawa na hawawezi kuwa sawa, kwa sababu Mungu anasema mume ni kichwa cha mkewe. Sawa, kichwa na kiwiliwili wako sawa, ila mwanamke na mwanaume wako sawa. Kwa maana gani? Mimi ninahubiri na mchungaji Mbogo naye anahubiri. Sawa eh? Yesu amenifia na Mbogo naye amemfia. Mimi naweza kwenda kufanya kazi na mume naye anafanya kazi. Sawa sawa. Ninaweza kutoa ushauri naye akatoa ushauri. Ninaweza kuongoa roho na mwanaume naye akaongoa roho. Tuko sawa machoni pa Baba. Sasa tunapokuja kwenye nyumba ya Urio, mimi sasa nakuwa mke, si ndio? Siwezi kuwa sawa na yeye. Na ukijua kwamba wewe hauko sawa na mumeo, mtaishi vizuri. Ila ukiona kwamba uko vyuoni, umetoka chuoni, umefundishwa kwamba mko sawa, wanaume na wanawake wako sawa, imekula kwako. Kumbuka kwanza, wanaofundishaga hivyo hawana hivyo hivyo. Sawa eh? Ya kuambiwa changanya na yako. Huwezi kuwa na sawa wakati Biblia inasema mume ni mfano, mwanaume ni mfano wa utukufu wa Mungu. Tamaa yako itakuwa kwa mumeo naye. Sasa mnataka kubadilisha hilo fungu, kwani tumeshaenda mbinguni? Si bado tupo? Sasa kule kutawala kule ndiko kunalokuleta shida. Ukileta ujeuri, ule utawala ule ndio unaona kama unataka kumchukulia madaraka yake, mnakosana. Hebu mwanamke uwe mwanamke na mwanaume tumuache awe mwanaume. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina.